Mimi naitwa Mose Baaba. Ukipenda unaweza niita Mr. WWW. Kiboko ya wakora, wajanja, wezi na wafisadi wenye wanakula mali ya Busia na mali ya Teso South. Mimi ndio kiboko yao, ama official opposition leader Busia County. Unajua Busia iko mara mbili, iko lower na upper. Sasa huko lower iko na governor mulafi anaitwa Paul Nyongesa Otuoma. Huku chini iko na opposition leader ambaye ni Mose Baaba. Nataka nichukue dakika moja. Unajua mimi nikienda mahali na nione kitu kizuri huwa nakizawadi. Hawa watoto hawa dwelu luko Timongolu. Unajua kiongozi anaonekana wakati anazungumza. Ujasiri na uongozi unaonekana ukiwa mtoto mdogo. Si namna hiyo? So hivi vitoto vyote mkuje. Hivi vitoto vyote hivi viko vitano. Haya. Viko visita. Good. Hivi vitoto kwa niaba ya chama kubwa ya Baba Raila Amolo Odinga ya ODM, napeana hawa watoto, kila mtoto kalamu ya shilingi 100, 100, 100, 100, 100. Sasa wewe na huyu, hii ni 200. Kwanza haka aliongea vizuri sana. Haya, wewe sasa hata kwa sababu uliongea vizuri sana, hata nakuongezea ingine yako. Yako sasa ikuwe 150, wewe utakuwa head girl, na siku nyingine utakuwa women rep, na siku nyingine utakuwa governor wa Busia County. Sasa wewe na huyo sasa atakupatia 100 yako. Hiyo ni kwa hisani ya chama kubwa ya ODM. Pana watu ya UDA wakora, wachoyo, wanapandishia sisi ushuru kila siku, asubuhi na mchana. Na wacha niwaambie, iko ingine inakuja hatari kabisa ya UDA. Ati saa hii kama wewe mfugaji, ndio maana tunaambianga Mary Mam, Mary Tawe. Mary ndio saa yote akifika bungeni kazi yake ni yes, yes. Kila yes, yes. Yaani tunachagua mbunge kwa sababu ya shida zetu hapa. Lakini anafika bungeni anasahau shida hapa, anaanza kutumia akili ya wabunge wengine. Usema kwa tama lango yes, anasema yes. Wewe kama mfugaji, na hii ni bili imeshapita, imepitishwa na MARY EMASE. Kama unafuga ng'ombe kwa mwaka utakuwa unalipa serikali shilingi 1,200 kwa kila ng'ombe. Kama unafuga mbuzi, sikiza hii maneno. Kama unafuga mbuzi utakuwa unalipa shilingi 660 kila mwaka. Kama unafuga nguruwe, wababa oye, sisi nguruwe kilo inaenda kupanda kwa sababu serikali inaenda kutosha nguruwe mmoja shilingi 550. Iwe ni nguruwe ndogo, iwe ni kubwa, 550. Kama kanguruwe kako kamezaa kwa watoto 10, utalipa 5,500. Kama wewe unafuga kuku, unafuga nini? Kuku. Shilingi 60 kwa kila kuku kuanzia kwa kifaranga. Hiyo ni serikali ya UDA. Kama wewe unafuga umbwa, shilingi 50. Yes, kama wewe unafuga sungura, shilingi 50. Na kama wewe unafuga sasa tu hawa ndege wengine kama kanga, kama bata, shilingi 100. Alafu sasa kama iko kitu yenye serikali haitalipisha, haiwezi lipisha, ni paka. Pusi. Hii serikali iko na nia gani? Pusi associated na nini? Na shetani. Kidungo nyele nyare tawo yabala wongol. Ngole pie ditunga ngolo, ebe mamole kona hii ketacho. Na serikali hapo chini nasema note this.
Kindly cooperate with the KRA officers who will visit your homes and farms. Cooperate. If you don't cooperate, hey, alafu hashtag serikali ya UDA Mary Emase inasema kulipa ushuru ni kujitegemea. Ndio tumesema serikali ya UDA tawe, serikali ya UDA mama, serikali ya UDA mama, serikali ya UDA mama. Mary Emase ndiye alipitiza budget, alipitiza hii bill kali yenye inakuja kukula mwananchi wa chini. Ndio kumbe walisema bottom, yaani vitu toke chini pande wapi? Mkate imeongezwa shilingi 10, shilingi 10 kwa sasa. Sasa kitambo sisi wenye tulikuwa tunakula mkate ovyo ovyo, sasa tutakuwa tunakula mkate wakati wa Christmas peke yake. Hiyo ndio Mary Emase anajaribu kusema. Ndio tunaambia Mary Emase 2027 chuma yake iko motoni, inachemuka. Tunasema Mary Mum, Mary Mum, Mary Mum.